Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Leo tumetembelea shule ya Lugoba ambayo tumeanzisha kundi la Imetosha kwa wanafunzi ambao tunataka kuwapa moyo wa kusoma kwa bidii kwanza na kujiwekea imani katika vichwa vyao kwamba wao ni sawa na mtu yoyote. Inaweza kuwa ni sehemu pia ya uzinduzi wa kampeni ya Sisi ni Sawa kwa wanafunzi hawa. Vitu ambavyo tumevileta hapa kwa leo kulingana na changamoto ambazo mtu mwenye albinism anazo. Kwanza miwani ya jua ili aweze kuona vizuri akiwa anatembea, kukabiliana na jua. Lakini kitu kingine tumeleta sabuni za kuogea, tumewapa miswaki, dawa za miswaki na vinginevyo, na lotion kwa ajili ya kujikinga na ngozi zao ili waweze kusoma huku wakiwa comfortable. Na pia tunachukua maoni yao, nini wanahitaji tena, tunaenda kufanyia kazi baada ya miezi miwili, baada ya mwezi mmoja. Huu ni wa saba. Kwa hiyo tunasubiri August, September tunarudi tena baada ya wao kushafungua shule, tunakuja na vitu ambavyo watakuwa wametuagiza. Baada ya hapo tutakuwa tukiwatembelea ikiwa baada ya miezi miwili lazima tuwe tunakuja tuone wanaendeleaje, wanafaulu, kama hawafaulu kuna changamoto gani, tuwasaidie nini ili tuweze kutengeneza aina ya watu wenye ualbino ambao wamefanikiwa katika maisha yao ya baadaye. Wito kwa serikali na organization kama za kwetu ni kuwekeza kwenye elimu kwa hawa vijana. Hamna kitu kingine ambacho tunaweza kuwapa. Hata ukiseme kwamba umletee juisi, umletee matunda ale, umletee nini, lakini kitu cha msingi sana ni elimu. Akiwa na elimu itamwezesha kupata kazi nzuri, itamwezesha kuwa mtu fulani kwenye maisha yake. Elimu ndio kila kitu katika maisha. Kwa hiyo tuwekeze kwenye elimu, tuwatoe watoto waliokuwa majumbani waliofichwa, tuwalete shule wasome, ili kesho na kesho kutwa tujenge taifa kwa pamoja. Kwa maana mwisho wa siku sisi wote ni sawa.
Kwa jina naitwa Lecha Joktan, nasoma kidato cha kwanza C. Sisi tunashukuru kwa msaada mliotuletea. Mungu awabariki, awazidishie pale mlipotoa, na pia muendelee kuja kututolea msaada. Kwa darasani, changamoto ambayo tunapitia kwa maandishi ya ubaoni, tukikaa hata kama tukikaa mbele hatuoni vizuri mpaka tutumie telescope. Sisi tunaomba serikali itujali na itulinde, kwa sababu na sisi ni watoto na sisi ni binadamu kama binadamu wengine.
Kwa majina naitwa Salumu Idi, nasoma kidato cha tatu, ni mwenyekiti wa Imetosha Group Lugoba Sekondari. Kwanza kabisa tunashukuru kwa moyo wenu wa kujitolea, kwa sababu ni sio japokuwa watu wengi wana utajiri si, ila watu japokuwa nyinyi mmepata kidogo hiki, mmeona ni bora tukashirikiana tukashare wote, japokuwa sisi tupate kuendelea kielimu. Tunashukuru sana kwa msaada wenu, tunasema asante na Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kujitolea hivyo, sio hapa tu, hata katika shule nyingine huko, katika vikundi vingine vya tofauti tofauti ambao wana mahitaji kama sisi. Kwa sisi tunashukuru sana kwa msaada wenu, asanteni. Kwa changamoto za masomo darasani, kwa kweli darasani waga tuna yani ni matatizo ambayo tukumba sisi sana sana darasani kusema masuala ya uoni. Kwa sababu ukija kuangalia uoni wangu mimi ni usawa kuanzia sentimita kuanzia mita 3 Kurudi nyuma kidogo inakuwa inasumbua. Kwa hiyo inatakiwa nikae karibu na ubao. Sasa kukaa karibu na ubao sometimes mwalimu anakuta anaandika mpaka karibia na usawa wa chini. Alafu kuja kuangalia mtu akopo nyuma kule aone, kwa hiyo unakuja unaweza kusumbuana na watu. Kwa hiyo kitu ambacho tungeomba mtusaidie, mkitusaidia zile telescope kwa ajili ya kukuzia maandishi, hata kama unakaa usawa wa nyuma kidogo hata mita 5, ili iweze kutusaidia kwa ajili ya nini? Kukuzia yale maandishi yote tuweze kuyaona pamoja na wanafunzi wetu bila kukwazana. Sisi hapa Lugoba au hata nje ya Lugoba, kwamba sisi hapa wanafunzi wenye albinism kwamba tuna mahitaji ya hizi kofia. Kwamba unaweza kukuta tu mtu amerudi tu nyumbani amekuja nayo, lakini baada ya muda mchache ikaja ikapotea baadaye. Afu asilimia kubwa wanafunzi waga tunakuwaga nazo tu moja moja, sasa unakuta baada ya muda zinapotea. Kwa hiyo tungekuwa tunaomba msaada wenu kwamba mkija katika trip inayofuata muweze kutuletea hizi kofia kwa ajili ya kutusaidia kweli kujikinga na masuala ya jua pamoja na sunglasses.
Mi kwa jina ni Mwalimu Athumani Rashid Omari, ni mwalimu wa Lugoba Sekondari, lakini pia ni mlezi wa watoto hawa ambao wana ualbino hapa shuleni kwetu Lugoba Sekondari. Kikubwa ninachosema au ninachotaka kusema hapa ni kuwashukuru Imetosha Foundation kwa vile wametuletea vifaa ambavyo vitawafanya vijana wetu waweze kusoma kama vijana wengine ambao wapo hapa, na lengo kubwa ilikuwa ni nyie kufanya hivyo ili kukuza kiwango chao cha elimu. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia niwaombe muendelee kufanya hivyo, msiishie hapa tu kwamba leo mmeleta alafu mkaishia hapo, hapana. Siku na siku nyingine pia mje mlete vile vingine ambavyo watakuwa wanavihitaji. Changamoto kwa watoto hawa ni kukata tamaa. Wengi huwa wanakata tamaa akiona hasa hasa muda wa kusoma au katika akademiki yao wanafeli wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu akiona matokeo yake sio mazuri anaanza kukata tamaa, na hiyo ndio inawapelekea wengi kutofaulu. Ndio changamoto kubwa. Yeah. Wito kwa serikali, mashirika mengine na jamii kwa ujumla ni kushirikiana na walimu, lakini pia kwa sapoti hawa watoto katika nyanja zima ya kielimu, kimaisha kwa ujumla, ili yule mtoto ambaye ana ualbino mwisho wa siku basi naye awe kama mtoto mwingine, afanikiwe kama watu wengine wanaofanikiwa.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.